Mheshimiwa Makamu wa Rais Othman Masoud Othman, wewe ndiyo champion wa miradi ya real estate. Nataka nikukumbushe, miradi hii inapopitishwa na serikali huwa ina kitu inaitwa regulator. Kunakuwa na regulators ambao ndo kazi yao kuregulate ile miradi. Kama ni masuala ya hospitali, basi regulator anakuwa Wizara ya Afya. Kama ni maskuli, regulator anakuwa Wizara ya Elimu. Real estate ilipokuja hapa, kipindi kile mheshimiwa alikuwa yeye ni mwanasheria mkuu wa serikali ya Zanzibar, na kipindi kile mkurugenzi mtendaji marehemu Salum, tumuombee kila la kheri na dua nyingi na amsame makosa yake na aende peponi, alinichukua mimi tukaenda ofisini kwake. Miradi tumeanza kupata maombi ya miradi ya ujenzi wa nyumba za biashara kwa maana ya real estate, lakini hatuna regulator. Akatuambia endeleeni, anzisheni hiyo, kwa sababu tunaanzisha sheria mpya inayohusiana na Condominium Act. Miradi hii itakuja kuikuta hiyo sheria. Kwa hiyo bila ya yeye hata ile CPS isingekuwepo, bila ya yeye hata ile miradi ya Bakhresa isingekuwepo. Kwa hiyo nakupongeza sana kwa hii, tumpigie tena makofi kwa hilo.